Kutoa nafasi ya mazungumzo na uwiano. Akizungumza mapema hii leo hapa Nairobi, Waziri Nakhumicha amesema kuwa kuna haja ya wadau katika sekta ya afya kuja pamoja na kutafuta suluhu kwa baadhi ya matakwa ambao wameyapigia debe madaktari nchini badala ya kukinzana. Wakati huo huo, katibu mkuu wa chama cha madaktari Daktari Davji Atella amezungumza kutoka kitandani mwake akiwa hospitalini ambako anaendelea kupokea matibabu, akisisitiza kuwa mgomo wa wiki ijayo utaendelea pasi na pingamizi zozote.
Every struggle comes at a price. And sometimes it's not an individual struggle, it's a struggle of a community, it's a struggle of a society. And the need to have a functional healthcare must all be our resolves as doctors, as healthcare workers, and as Kenyans. And therefore, it should not be stopped by any canister or any bullets or any actions or any individuals who is misadvised, because the same persons need healthcare for themselves, for their families. And therefore, we must soldier on. When it comes to next week that we are commencing our industrial action, we expect all the doctors to actually demand that their interns are posted, that the postgraduates are trained and specialized to help the Kenyans, that the hospitals are stocked, that they should not be, that their role should not be just promising deaths in the hospitals, but ideally they should give quality of care to all the Kenyans, regardless.